Karibu sana katika vipindi vyetu vya Trauma TZ, na sasa tunaendelea kujifunza na spidi ya kujifunza. Bila shaka umeanza kupata vitu vya kufanyia kazi katika maisha yako na yameanza kubadilika. Leo nataka nizungumze kitu kimoja muhimu sana ya je, unajiambatanishaje na vitu nje ya wewe? Je, unajiambatanishaje na vitu nje ya wewe? Uzoefu katika maisha unaonyesha kwamba watu wengi wanajiambatanisha isivyo sawasawa na vitu, watu, hali, nafasi zao, si ndio? Eh? Unakuta mtu amejiunganisha sana na cheo alichonacho kiasi kwamba akikosa tu kile cheo tayari anapata msongo wa mawazo ambao unapelekea trauma. Kuna mwingine ana vimalimali kidogo au ana mali nyingi amejiungamanisha nazo kiasi kwamba zile mali zikipata shida kidogo tu inamwathiri hadi yeye anapata msongo wa mawazo na anapata trauma. Jifunze tu, matajiri wengi ambao wanafariki magonjwa yao mengi utakuta ni yasiyoambukiza. Utakuta either kansa au kisukari au pressure au kupooza. Hayo ndio magonjwa ambayo unakuta wanakufa nayo. Kwa nini wanakufa na magonjwa kama hayo? Sehemu kubwa ni kwa sababu wanakuwa wamejiungamanisha sana na zile mali. Kwa hiyo muda wote wanawaza tu mali, nitakuwa labda napata hasara, labda watu wananipiga, labda inakuwaje. Kwa hiyo unakuta muda mwingi anakuwa na msongo wa mawazo endelevu kwa sababu anawaza mali zake, amejiambatanisha sana. Au mwingine amejiambatanisha sana na mtu, aidha mtoto, mke au mme. Kwa hiyo yani yeye anasema ukinimgusa mtoto umenigusa mimi, jambo ambalo si kweli. Ni fikra hasi ambayo mtu anakuwa amejenga kichwani, ambayo inamwathiri sana endapo yule mtoto ataondolewa kwa sababu yoyote, au hata mtu ikiwa ataondoka duniani. Kwa hiyo kuna mifano bora ambayo tunayo kwenye jamii kwamba kuna mtu ambaye alikuwa na mke na mme, lakini kumbe yule mme alimweka yule mwanamke moyoni mwake na kuambatana sana kwa jinsi sivyo sawasawa. Kwa hiyo ilivyotokea yule mke alivyofariki tu, yule mwanamume akapata shinikizo la damu ndani ya wiki 2 tu naye akafa. Lakini hicho kifo hakikupaswa kutokea endapo huyu angekuwa na ustahimilivu na angezingatia kanuni za afya ya akili na kujenga ustahimilivu. Kwa hiyo lile tukio ambalo lilitokea, namna ambavyo angelichukulia au ile experience au uzoefu ungekuwa kwa namna fulani chanya kwamba huyu mtu ameshaondoka, sitaweza kumrudisha na maisha lazima yaendelee. Bila shaka matokeo yake angeweza kuanza kujifunza, labda hata kama ni kumwomba Mungu ataishije katika namna mpya. Lakini unaona alipoteza maisha kwa sababu nini? Aliruhusu hilo jambo limuingie ndani kwa jinsi isivyo sawasawa. Lakini kuna watu wengine ambao wamejiunganisha sana na vyeo kiasi kwamba kikiondoa tu kwake kile cheo maisha yake yanakuwa yako hatarini. Na tuna mifano mingi, watu wengine wameshawahi kufa kwa kuondolewa vyeo, wengine wamewahi kupata ugonjwa shinikizo la damu au kisukari kwa sababu tu cheo fulani kimeondolewa. Naomba nikwambie ndugu mtazamaji wangu, usijiunganishe na vitu, mtu, watu, mazingira au hali isivyo sawasawa. Ili ikupe nafasi, lazima kuwe na gap kati ya hivyo vitu na wewe, ili afya yako ya akili iwe vizuri na usipate trauma au msongo wa mawazo pindi vile vitu vinapokosekana. Yaani lazima ujenge akilini kwamba hata vitu vyote vikaondolewa, nikabaki mimi tu, maisha lazima yaendelee na lazima nifanye kile kinachotakiwa kufanywa ili niendelee kuishi duniani na si kuambatana na hivyo vitu au watu isivyo sawasawa, kiasi kwamba likitokea lolote tu linakuathiri hadi wewe unajikuta umeathirika, unapata vidonda vya tumbo, unajikuta una pressure, unajikuta una sukari, unajikuta uwezo wako wa kufikiri unakuwa mdogo, wengine hadi wanajinyonga. Hayo yote ni kwa sababu ya kujiambatanisha isivyo sawasawa. Hivyo basi nadhani utachukua hatua kwamba sasa anza tu kujiambia akilini kwamba mimi hichi kitu ni tofauti na mimi, usijiambatanishe nacho isivyo sawasawa, ili afya yako ya akili iwe vizuri na udumishe uishi miaka mingi. Karibu sana katika jukwaa la uponyaji ili upate uponyaji wa majeraha yaliyojificha. Asante.